Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mkazi wa Majichumvi, mtaa wa Banebane, kata ya Kisukuru, ameiomba serikali kupitia kwa mamlaka husika kuingilia kati mgogoro wa eneo la makazi ambalo linasababisha sintofahamu katika eneo hilo. Akizungumza na Kurasa, amesema kuwa kutokana na nyaraka za umiliki wa eneo hilo zinathibitisha umiliki wa eneo hilo, hivyo hatua za kisheria zinatakiwa kuchukuliwa.
Tuna mgogoro mpaka leo, tumeenda baraza la ardhi la wilaya pale nimeshindishwa, nimekata rufaa, nimeenda mahakama ya mkoa. Mahakama ya mkoa nikaambiwa na miaka 28, lakini hii kesi inaweza kugeuka, lakini utashindwa kwa ajili huna mashahidi.
Hali halisi ndio hiyo. Bwana uzao 2009, mzee wangu ameuzaa 1992, na baraza la kata anaingia mashahidi wake hawa. Mwenyekiti wa kata alinitoa nje kwenye baraza. Niliporudi kamuuliza, kwa nini mmenitoa kwenye baraza? Mimi nina kofia mbili, ya kwanza ya ndoa, ya pili ya ujumbe. Mmenitoa kwenye baraza? Akaniomba msamaha. Kweli amekiri makosa, amekosa. Mimi ndo yangu, naomba serikali imsaidie mzee wangu eneo lake aunua 1992.
Mimi ombi langu na wazo langu tu kwamba eneo hili sisi sote tunalijua ni eneo ambalo limepita serikali ambayo title deed kwa ajili ya malipo ya watu wawili hawa wanaolumbana. Lakini usuluhisho wa hapa, ningeomba serikali kuu ije itoe maamuzi ya eneo hili.
Tuendelee na Kurasa. Walimu na wanafunzi katika shule ya Mchinga manispaa ya Lindi mkoani Lindi wanasema kukosekana kwa taulo za kike ni chanzo cha mabinti wengi kutofanya vizuri darasani, kwani wengine hushindwa kufika shuleni na wanaohudhuria vipindi darasani hukosa utulivu katika kusikiliza vipindi. Wakizungumza na EATV, walimu wamesema kuwa baadhi ya watoto wamekuwa wakipitia changamoto ya hedhi na kushindwa kuhudhuria masomo vizuri, huku wazazi wakionekana kutofahamu kadhia hiyo licha ya wao kuwa karibu na tumaini la kwanza kwa watoto hao.
Mwanafunzi anapopata hedhi akiwa darasani, kama hana kitu cha kujistiri, huwa hana utulivu pindi mwalimu anapofundisha. Anaweza akawepo tu kimwili, lakini kiakili hayupo. Kwa hiyo pia ni changamoto inaweza kufanya asifanye vizuri kwenye masomo yake.
Utakuta mtu imemtokea siku zake, yupo shule, amekosa pedi, inabidi akamwambia mwalimu wa kike. Ukienda kumwambia mwalimu, tunakuwa tunakosa pedi, unaweza kupewa hata moja tu, ambapo inapelekea mtu kajisitiri tu kwa muda mmoja, baadaye ukienda kuitupa inakuwa ndo basi.
Yaani watusaidie sisi wasichana na watupe elimu. Ukiona kitu fulani, yaani usishangae au usiogope kumwambia mtu wowote.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Tabata Kimanga jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuangalia namna sahihi ya kuboresha miundombinu ya barabara ya Tabata Kimanga. Wakizungumza na Kurasa, wameeleza kuwa ufinyu wa barabara umesababisha kero mbalimbali kwa sababu daladala zinakosa eneo la kushushia abiria na kusababisha msongamano wa magari.
Hii barabara kwanza waiangalie, ni barabara kubwa. Halafu kiangalia ina mashimo, mathalan angalia huko kule mbele, ukienda huko nyuma. Juzi hapo shuleni hapo darajani hapo pamejengwa kwa ajili ya ile daraja linapitisha maji juu. Mvua zikinyesha kaka pale hapapitiki.
Barabara waifanyie marekebisho, waipanue kidogo, wajenge lami nzuri, maana kila siku wanaziba viraka vinabomoka kama hivi, unaona vile umeona, afu waweke stendi ambayo inaeleweka, yani ya daladala.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.